Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Jebra, hiki ni kikosi cha bingwa mtetezi Wydad Athletic Club kutokea nchini Morocco ambacho kimeweza kutua hapa nchini Tanzania kuweza kucheza mchezo wa robo fainali dhidi ya Simba Sport Club, mchezo wa hatua ya kwanza katika hatua hii ya robo fainali ambako wanatafuta tiketi ya kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali. Simba Sport Club atamkaribisha Wydad Athletic Club kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa April 22 majira saa 10 kamili za jioni kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa ndiko ambako mchezo huu utaenda kuchezwa. Na ukitazama kikosi cha Wydad Athletic Club ni kikosi ambacho kina historia kubwa sana kunako michuano hii ya klabu bingwa. Yeye ni bingwa mtetezi wa michuano hii. Hapo kesho macho ya Afrika yatakuwa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa kutazama mchezo dhidi ya Simba na Wydad Athletic Club kuweza kuona je, bingwa mtetezi wa michuano hii ambayo timu nyingi hapo kesho na kesho kutwa zitakuwa dimbani kuweza kukipiga, kuona bingwa mtetezi anafanya nini, atapoteza au ataendeleza yale makali ambayo yatamfanya aweze kuingia kunako hatua ya nusu fainali na mwisho wa siku atinge kunako hatua ya fainali michuano hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na Simba wao wanakuambia inawezekana kutinga kunako hatua ya nusu fainali, inawezekana kuweza kumfunga Wydad, inawezekana Wydad kuweza kufa kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hizo ndizo kauli mbiu za mnyama Simba kuelekea katika mchezo hapo kesho. Na ukitazama haya ni mazoezi ya timu hii ya Wydad Athletic Club wakiendelea kujifua, kujiweka sawa kuelekea mchezo hapo kesho, mchezo mgumu, mchezo ambao Wydad Athletic Club wanapewa kipaumbele kuweza kuibuka na ushindi kutokana na performance ya michuano hii katika michuano ya klabu bingwa, lakini pia Wydad Athletic Club ni timu kubwa sana hapa barani Afrika. Cha msingi cha kuzingatia, yeye ni bingwa mtetezi, na kunako hatua ya makundi Wydad Athletic Club ameweza kufanya vizuri sana kunako michezo ambayo amecheza, sio ugenini wala sio nyumbani. Ameweza kupata ushindi mnono kabisa na timu nyingi za hapa barani Afrika. Leo hii wanafanya mazoezi ya mwisho kuweza kujifua na kuweka mili sawa kuelekea katika mchezo hapo kesho. Simba wao wanasema wanamhitaji huyu huyu bingwa mtetezi ili kuweza kujua kikosi chao je, ni kipana au kikosi chao kinahitaji maboresho sehemu gani? Ukiangalia Raja Casablanca kunako ligi ya nchini Morocco kule, yeye yupo chini ya Wydad Athletic Club na Raja aliweza kumfunga Simba. Wachambuzi wengi wa hapa nyumbani Tanzania wanaipa nafasi sana timu ya Wydad Athletic Club kuweza kuibuka na ushindi, japokuwa mpira ni dakika 90. Huwezi ukampa mtu nafasi ya kuwa sema atafanya vizuri bila kutazama kile kitu ambacho kitaenda kuamuliwa ndani ya dimba ndani ya dakika 90 za mchezo. Hapo kesho tutashuhudia kabumbu safi kati ya miamba hii ya soka kutokea hapa nchini Tanzania ikiwakutanisha na miamba ya soka kutokea nchini Morocco.